Onyo kwa wale kandama wenye huwa wanalipwa na ofisi ama unaambiwa na ofisi waongee kitu fulani, kitu chenye cha uongo. So kuna hii story ya huyu msichana kutoka Oman, alizaa mapacha wawili na akaaga dunia. Na ikawa kuna story alikuja na hiyo mimba, na baada ya kukuja na hiyo mimba bosi wake hakujua na yeye hakusema. Kusema tu ule ukweli guys, utakaa kujaje, utakuaje una mimba wewe ujue uko na mimba na kusije mtu wowote ajua uko na mimba, na mimba ni mimba ya tena, nasikia hata si miezi 7 vile watu wanasema. Huyo msichana alikuwa amefikia kujifungua vizuri sana. Can you imagine unakaa na mimba, unajua umebeba kiumbe ndani ya tumbo na ustuki na usemi, na inasemekana ati boss wake hakuwa anajua. Sasa ukweli ndio huu. Huo msichana inasemekana alibeba mimba ya boss wake baada ya kukuja tu, baada ya kukaa miezi 2 peke yake. Miezi 2 ndio alipata mimba. Na wakati hao mabosi walijua, hao mabosi wakati walijua, wakajua hawata nini, wakajua wakati hao mabosi walijua, wakaona hawatamruhusu aende na viumbe vyao Kenya. Wakaona hawatamruhusu aende na watoto wao Kenya. Wakamwambia kaa hapo, utafanya kazi mpaka ile siku utajifungua, utatuachia watoto na wewe utaenda nyumbani. Mwarabu naye ni nani? Mwarabu naye ni nani? Mwarabu hata ukiona anakuchekea, anakufanyia nini, ogopa. Inasemekana wakati huyo msichana alibeba hiyo mimba, aliendelea na kufanya kazi kwa hiyo. Alafu kuna huyu msichana mwenye anaongeongea sijui ilikuwa ni ofisi. Huyu msichana ameongwa nao ofisi. Huyu msichana ameongwa nao ofisi kabisa. Anashinda akisema ati huyo msichana alikuwa hapa, alikuwa anasema ati amerogwa. Amerogwa kitu gani? Hakuna mambo ya kurogwa hapo. Msichana alibeba mimba na kijana wa bosi wake. Alafu yule mwanamke kujua, akaona hakuna watoto watarudi Kenya. Akamwambia kaa hapa mpaka ile siku utajifungua, utuachie watoto urudi kwenu. Mwarabu naye ni nani? Si mnajua kuna kuanga tu na madawa. Hata ukienda kujifungua hivi unadungwa dawa tu, ile inakupeleka polepole tu. Unaambiwa wewe ni mgonjwa, wewe ni nini. Kwa nini mimba miezi 7? Mimba miezi 7 si rahisi mtu kujifungua. Huwa mtu ni operation. Huo msichana alijifungua vizuri, aliumwa na tumbo vizuri, akaenda akajifungua watoto shule, hospitali, akajifungua vizuri kabisa. Lakini Mwarabu naye ni nani? Juu anajua utafuatilia na anajua kuna media na familia itafuatilia. Kwa nini mmetupokonya mtoto wetu? Kwa nini mnatupokonya watoto wenye msichana wetu amezaa? Na mnajua tu damu za Kiarabu haziendangi nchi nyingine pasipo ruhusa ya baba na mama. Mpo. So ikabidi wamfanyie vile walimfanyia. Hiyo ni kitu tu ya kujua. Ikabidi wamfanyie vile walimfanyia ndio asije kukawa kuna mtu mwenye ameuliza. Hii ni ripoti ya kutoka kwa dada yake. Dada yake amesema kabisa vizuri sana. Ameelezea kila mtu akaelewa na akasikia. So mnasema ati alitoka, ndio unaweza toka Kenya kama uko na mimba na usijue, kama umepata ni za masiku. Uje uende medical, kwa wale wanapelekangwa siku 2 siku 3, kuna wale ungojea mpaka miezi 3 alafu anakupeleka. Huyu inaonekana alipelekwa haraka, akapelekwa, akaangaliliwa, alikuwa ako sawa, lakini baadaye akakuja akashika mimba. Kwa wale wenye mnatoka Kenya kufanya kazi, mnakuja kulala na Waarabu ama mnakuja kufanya kazi? Unajua mimi nimekuja nikachunguza nikaona wasichana wengine. Ukisikia msichana anakuambia Mwarabu wangu amegeuka. Mimi nilifanya kesi ya msichana mwingine karibu iniangukie na karibu kinirambe, na mimi niko Saudi Arabia. Kusaidia msichana yuko Saudi Arabia si rahisi. Nilikuwa karibu kinirambe na mimi niko Gulf hapa nafanya kazi hapa. Alafu ukifika airport unaambiwa uko na kesi ya kujibu, unapelekwa jela na bosi wako akishakukatia tiketi kurudi Kenya. Kusaidia msichana yuko hapa si rahisi. Inatakikana wale watu wenye wako Kenya wako kama kina nani, kina Vo, vile huwa wanawakoni pesa wakiwasaidia.
Hao ndio wanatakikana. Lakini unasaidia mtu na bosi anakutumia CCTV mwanamke akilala na bwana yake, we utafanya nini? Kuna kesi nilifanya nikastaajabu ya Musa kabisa. So wasichana wengi, ukisikia mtu akakwambia bosi wangu amebadilika, kuna kitu amefanya. Kama si kulala na huo bosi wake, kuna kazi bosi wako amekwambia ulikuwa unafanya hapo awali na sasa ukaona huwezi fanya. Aya, kama si hivyo, iwe ulikuwa unaenda kufanya kazi nje kwa msichana wake, kwa mtu wake yoyote, na ukakuja ukasema huwezi kufanya hiyo kazi, utaki, hapo bosi wako anageuka. Kumekuwa na kijana wa hiyo nyumba anakutongoza, umemkubali siku ya kwanza, mkaenda mkasherekea, mkafanya mapenzi na yeye, keshoe pia mkafanya hivyo. Alafu Mwarabu kuna vitu zingine ajuangi ametosheka. Si hata nyinyi mko nao mnawaona tu hapa nyumbani, hata nyanya mzee kama huyu nyanya yangu ako na miaka 70, lakini bado utaona tu wanafanya mapenzi na mzee wake. Hiyo ni kitu yenye iko wazi. Kuna mtu mwenye ataniuliza hapo kwa comment ati ulijuaje? Hiyo ni kitu iko kwa wale wafanyikazi wote wako pahali kuna bwana. Hizo ni vitu zote wanaonanga. Umeanza kulala na Mwarabu, baada ya kumaliza kulala na yeye leo, kesho, kesho kutwa anahitaji, kila siku anahitaji, unachoka. Unamwambia mimi sitaki. Ukishamwambia mimi sitaki, wanakugeuka nyumba mzima. Hata wale walikuwa wajui. Wanakugeuka nyumba mzima. Hivyo ndio unasikia Kandama anasema Mwarabu wangu alikuwa mzuri, tulikaa vizuri miezi 6, miezi 7, sasa hii amegeuka. Mwarabu hawezi kuamka leo akageuka mwenyewe. Akageuka tu mwenyewe hivi aseme tu leo nimekuwa mbaya. Hapana, ni sisi tunaanzanga nao wanamalizia kama Waarabu. Unaona? So kuna hiyo. Na kuna hii ingine, msichana wa hiyo nyumba anabebanga nguo akileta hapo. Kama huyu wangu alikuwa analeta nguo hapa, akiniambia sijui nimfulie nguo za watoto za shule, nimpigie pasi, nikamwambia mimi siwezi nguo zenye umebeba huko. Siwezi kukuja kuchukua hizo nguo nikuoshie, nikufulie. Ukitaka fua mwenyewe, kama ni za mama hapa ni sawa naweza. Nikakataa na nikakataa na akaacha kuleta. Na wewe mtu kama huyu akikuletea nguo akwambie fua, tutaongea fanya nini, unafua, unampigia pasi. Ile siku atakuja tena umwambie utaki ufanyi, chuki inaanza hapo. Anaanza kukuchongea kwa mama yake, oh sijui huyu mfanyikazi yako hivi na hivi na hivi na hivi. Chuki inaanza hapo. Hapo Mwarabu amekugeuka. Haya, kuna kitu ingine. Pengine ulikuwa pengine ulikuwa watu wakikula, wewe ndio unaondoa vyombo, uanze kusema watu hapana, wacha tu waondoe wenyewe hiyo siku. Pengine siku yako imekaribia kuenda nyumbani. Hapo Mwarabu anakugeuka kwa sababu pia na wewe umemgeuka. Kitu ingine, wakati wa mshahara. Umesema ama wakati uko karibu kumaliza contract, umesema wacha mimi saa hii nahitaji mshahara 1400, na yeye anakuambia nitakupa tu 1000, sina pesa, nitakupa. Unakazania 1400, 1400, na yeye anasema hana pesa. Yaani mnabishana hapo, mnabishana hapo, anachoka na wewe hapo, anaona wewe hufai, anakugeuka. Kitu kingine, wakati wenye unaenda nyumbani huo, wakati wenye unajipanga, unamwambia nitaenda nirudi, mshahara ni ngapi? Amekwambia 1200, na wewe unataka 1500. Mnang'ang'ana 1200, utaenda utaenda. Unamwambia kama sio hivyo mimi nikatie ticket. Ama pengine ulikuwa umemaliza miaka 2, unaotaka kuongeza mwaka wa tatu, unataka kuongeza mwaka wa tatu. Mmeelewana mshahara, hamkuelewana. He, nipatie 1200, hapana nitakupatia 1100. Amekuongeza 100 ama amekuongeza 50. Na wewe unang'ang'ana tu unataka mingi. Ikifikia mahali umechoka, unamwambia basi wewe nikatie tiketi nirudi Kenya. Hapo already anajua huwezi kuja. Shida yako inaanzia hapo. Mnaanzia hapo sasa, mnaanza kung'ang'ana hapo, shida yako inaanzia hapo. Sasa hapo ndio shida itakuwa sasa inanonga kunonga hapo. So epukana na hizi vitu. Ukisema ndio, sema ndio. Ukiona Mwarabu kama pengine amekuambia nitakuongeza 100 ufanye 1200, Ukiona ameng'ang'ana amesimama hapo, na we nimwambie tu ni sawa, fanya hizo siku ziishe uende nyumbani, hakuna mahali utakatika, kwa sababu ushakubali kuongeza contract ama umekubali kuendelea tena na contract. So guys, ukibeba mimba na Mwarabu, ukaa ukijua unashikilia kifo na mkono wako, si wote watakuruhusu uende Kenya mzima. Tumeona watu wengi kwa TV, mtu amezalia mtu na akirudi kwao Kenya, hata kuna msichana alikuwa citizen amenyang'anywa mtoto sijui na Mrasia. Unaona? Sasa ukisema ndio ni ndio, ukisema la ni Mwarabu ajui ati leo umesema ndio, kesho useme hapana. No, akili zao sijui hao watu zinakuanga kama za nini. So huyu aliamua kuzaa na Mwarabu, na Mwarabu akamwambia ni sawa, we nizalie, ukishazaa utaacha watoto, sisi hatutaki kukuua, utaacha watoto wako hapo, utaenda Kenya. Mwarabu akaona mambo itanigeuka, aende Kenya bila watoto, wataanza tena kututangaza, na vile Wakenya wanapenda media, shindano polepole ya kukumaliza polepole kabisa. So sometimes tukue careful, ukikuja kuja kufanya kazi, mambo ya mimba, kutaka Waarabu kufanya nini, kwani huwezi chukua hata ile kitu ya mahindi ile ukafunika ukaweka karatasi? Kama vile nilikuwa naona tunafunika virobo nyumbani. Nyumbani nilikuwa naona tukienda mtoni tunachukua hiyo sokoro ya mahindi hiyo, unaweka karatasi ya sukari ile, unafunga kirobo isikumwagie maji. Si unaweza kufanya hivyo? Kama unajua huwezi kuvumilia, funga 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 kabisa, na hata hakuna mtu atakuuliza. Mwarabu akikuja kwako mwambie siwezi, mwambie niko na bwana Kenya. Mwambie niko na bwana Kenya na ni haramu. Mwanzo ukimwambia Mwarabu uko na bwana Kenya na ni haramu, kesho akuji. Lakini nyinyi kuna wale tu wasichana ukiambiwa I love you, ifi when ifi ifi ifi, unaanza tena, unaanza kuyeyuka. Unaanza kuyeyuka. Manake Kenya, alafu watu wenye wanapitianga hizi changamoto ni yule mtu ametoka kwa ndoa. Umetoka tu kwa ndoa hivi, ulilala na bwanako jana, unafikiria kukuja Saudi. Mwenzangu, Saudi si ya kila mtu. Wale wenye wanapatanga shida ni wale wametoka direct kwa ndoa. Hii Saudi si yao kabisa. Umetoka kwa ndoa, hujawahi kukaa hata mwezi kama hujaona mwanaume, hujawahi kukaa hata miezi 5. Wengine tulikuwa tunagonga hata mwaka moja na hatusikii kitu. Wewe ukikuja huku unaanza kuona, ai hapana, huyo Mwarabu, huyo nini, amenitongoza. Na hujui kama kutongozwa huku ni kifo unajitakia. Huku kitongozwa unapoteza maisha. So guys, be careful. Penda afya yako kama vile unavyojipenda mwenyewe, na tuendelee kuombea makandama na waache tabia mbaya ya kutaka Waarabu. Unasikia tu aliuliwa, alifanya hivi, alifanya hivi. Sasa huyu amekufa na afya yake na watoto, ajue ameachia nani na ajue ameacha wapi. So guys, be careful, be safe. Nawapenda sana.